Ilikuwa ndefu, lakini Mungu ametujalia tumekwenda salama, tumerejea salama. Kikubwa ni kumshukuru yeye, lakini pia kuwashukuru Watanzania ambao wale waliojitokeza kipaumbele kutuombea. Kuna namna ambavyo tunakwenda salama, tunarejea salama, alhamdulillah rabbil alamin.
Niambie Morocco kukoje ndugu yangu, kabla sijaja ninakotaka.
Morocco njema na Morocco ni kuzuri, na ukenda Morocco mtu wa football unahitaji ujifunze katika vitu vingi sana, na ndio maana leo hii nimefarajika sana kwenda ile safari. Ukiachilia kuangalia timu ya taifa, lakini utaona namna ambavyo wenzetu wamejaribu kujiandaa sana na kujipanga sana na kuweka misingi bora kwenye football. Na leo hii wakati tunasafiri, tulisafiri na viongozi mbalimbali katika ile timu. Ziko hoja nyingi ambazo wanadamu wanazitoa, wanasema kwa nini kaachwa mwenezi wa Azam anakwenda waziri. Wako watu wanasema haya. Lakini kimsingi waziri wanakwenda, kuna vitu pia nao wanatakiwa kujifunza kama mawaziri. Leo hii nchi tunakwenda kuandaa mashindano ya AFCON 2027. Tubakia na muda mchache. Lakini waziri anakokwenda kule kuna vitu anakwenda kujifunza, kuona namna ambavyo kwa nini wenzetu wamefanikiwa katika hii. Leo hii mfano unakwenda na waziri wa utalii, mmoja katika nchi ambao wamefanikiwa katika swala la utalii, hususan kwenye mashindano ya AFCON yanayofanyika kwenye nchi yao, basi lazima wataje wa Morocco.
So doctor.
Kwa waziri anapokwenda wa utalii, maana yake anakwenda kukutana na waziri wa Morocco na anamuuliza kwa nini mlifanikiwa kuingiza watalii wengi katika mashindano yanapofanyika. Maana yake kuna kitu waziri anakwenda kujifunza nacho, anakuja kwa Watanzania wanapata kufanyaje? Wanapata kuelewa. Kwa hiyo yako mengi yanazungumzwa, yako mengi yanasemwa.
Eh bwana.
Unajua uzuri wa Tanzania, mimi na hakika asilimia 99.9 wamesoma, lakini kuna shida ya uelewa.
So doctor.
Yako maneno mengi yanazungumzwa kwenye mitandao. Wanasema kwa nini kuna mashabiki wamepelekwa kule, wamefanyaje? Wameenda. Ndio kwa mara ya kwanza naamini kuwaona Watanzania wanajitokeza, wanatamani timu yao ikicheza sio shabiki ambaye anakwenda kuwashangilia. Ndio nchi ya kwanza. Sisi Watanzania tumetengeneza principle na kujiwekea kwamba shabiki hana thamani na hatakiwi pindi timu yake inapofanyaje? Inapocheza. Na ndio maana leo kwenye magrupu wengi wanahoji kwa nini wale walifanyaje? Walienda. Lakini niwakumbushe, najua wanajua huu msemo wa kusema shabiki ni mchezaji wa 12, sisi tumeudukua, sisi tumeulisi. Kama tunaona kwamba hili jambo halifai, basi tufanyeje? Tulifute. Lakini niwakumbushe wa Tanzania, nchi ina watu milioni 60, ndege iliyotolewa inachukua watu 200. Tulitamani tupande wote watu milioni 60 kwenye ndege ya watu 200.
Lazima wachache nikoe.
Tulitamani? Haiwezekani. Lakini wachie niseme tu, na wasiwalaumu, nawapongeza. Kwa nini nawapongeza? Naamini nchi ya watu milioni 60 tafakuri na mawazo yaweze yakalingana. Kila mmoja anakuwa na mawazo yake. Kwa hiyo haya mawazo ni ya kwao, huwezi kuwalaumu. Lakini kuna watu inawezekana wanazungumza haya kwa sababu wanaroza. Kwa nini? Mwingine anazungumza kwa sababu ya husda. Lakini pia simlaumu mtu anayezungumza kwa roho ya kwa nini, na siwezi kumlaumu mtu anazungumza kwa nini? Kwa husda. Kwa sababu ndio mfumo wa dunia Mungu aliofanyaje? Aliyeutengeneza. Siku moja Yesu anawaambia wanafunzi wake,
Huko niko vizuri niko.
anawaambia angalieni sasa, yusaa yaja, mwana wa Adamu atasalitiwa. Ukisoma maandiko vizuri, aliyemsaliti katika wanafunzi wake 12.
Wako mule mule.
Sasa leo kama kuna mtu alitoka kumsaliti Yesu na kuto kumpenda kwenye kundi, wai Kisugu?
Wewe nani wewe?
Kwa maana kuna watu wengine walisikia wewe kwenda Morocco.
Wai Kisugu? Mungu anateremsha aya na Muhammad, tabbat yadan habila habi wataba. Abu Lahabi ni mjomba wa mtume, lakini mpaka mtume anakufa Abu Lahabi anaondoka kwenye dunia, hajamkubali na kumsapoti mjomba wake. Wai Kisugu? Mtu leo Mchaga anatoka zake Moshi anakupa maneno ukasirike. Niwaambie ndugu zangu na niwakumbushe, mimi ni baba mwenye watoto watano, Lakini siamini hata siku moja katika watoto wangu watano wana mapenzi sawa kunipenda baba yao.
Oh, amini.
Siamini hilo. Siamini hilo. Na wala wewe baba usiamini, au mtoto usiamini katika 10 waliotuzaa baba kwamba watu wote baba wanafanyaje? Wanakukubali. Na ndio maana mkikaa kwenye familia mmekutana watu 50, anatokea mkubwa wa familia anasema Kisugu, nenda katuwakilishe. Lakini yote kwa yote lazima tuwapongeze vijana, wamepambana. Wamefanya kazi kubwa. Tuna haki ya msingi ya kuwapongeza, tuna haki ya msingi ya kuwasapoti, na tuna haki ya msingi kusimama nao. Moja, tuangalie safari waliotoka kijana mpaka vijana mpaka wanafika wapi? Wanafika fainali. Hasikuwa mechi mbili.
Vigogo wengi wamekutana nao.
Leo hii unaposikia mashindano ya AFCON ya under 17, maana yake mashindano haya yanakwenda kuchukua crew nzima kwenye bara la nini? La Afrika. Bara la Afrika lina nchi 54 ambao ndio wanachama wa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika kwa maana ya CAF.
Timu mbili zinacheza finali.
Maana yake unapoambiwa kwamba Serengeti Boys wanakwenda kucheza fainali, wameshindwa kwenye fainali, uhesabu katika nchi 54 wao wamechukua nafasi ya ngapi? Ya pili. Tuna haki ya msingi ya kusupport.
Sawa sawa Mikoi, tuzungumze.
Lakini hawa bado ni vijana wadogo. Hawa bado ni vijana wadogo. Kijana mdogo aambiwe kwamba wewe umefanyaje? Kijana mdogo ashtumiwi, kijana mdogo anafundishwa. Kuna tofauti wa kushtumu na kuna tofauti wa ukimkuta mtoto anachezea kisu usimpige kibao, utakuwa umemwonea. Mwambie mwanangu, hichi kisu hakifai kukichezea, kitakukata nini? Vidole na utatoka nini? Damu. Kakiweke pale kabatini.
Bwana Mikoi, nirejee huku bwana. Hana mbambamba hata kidogo, si mwingine ninamzungumzia hapa Rwegasila Jayrutty, mwekezaji na mzabuni kwa upande wa jezi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Dhahiri shahiri, Irizar imeingia katika kunako ardhi ya Tanzania, na sasa kila shabiki ya Simba utakayemuuliza anakuambia hili ndicho ambacho tulichokuwa tunakisubiri na ahadi ya mwekezaji huyo Rwegasila Jayrutty.
Tunampongeza sana wana Simba.
Japo kejeli zilikuwa nyingi huko jana mtandaoni.
Na Jayrutty nimpe siri, anapongezwa na Watanzania.
Unampa siri?
Maana yake kuna mwana Simba na kuna Mtanzania.
Sawa.
Kila Mtanzania mwenye weredi amempongeza Rwegasila kwa kuonyesha weredi wake, awe Simba, awe Yanga, awe Azam.
Kivipi hapo? Wakati wengine walikuwa wanatoa maneno ya kebei hapo Mikoi.
Leo mtu anayesifiwa ni yule mweledi ambaye aloweka ahadi akaenda kafanyaje? Akaitimiliza.
Ndio.
Mtanzania mwenye uelewa atasema Kisugu anastahili kupongezwa kwa sababu ahadi anazoziweka zinakwenda kutimilizika. Awe Simba, awe Yanga, atakupongeza.
Ndio.
Kwa hiyo nendeni mkampelekee salamu. Wana Simba wanakupongeza na Watanzania weledi wanafanyaje? Wanakupongeza. Kwa sababu amekwenda kukamilisha ahadi ambayo alokuja kuiweka Watanzania wakajua, si wana Simba tu, kwamba yule Jayrutty mwekezaji wa klabu ya Simba amekwenda kutimiliza ahadi yake. Leo hii
Irizar.
Iriza ni basi kubwa na ni ahadi kubwa. Kuna mtu nchi aliweka ahadi timu yake ya wanawake ikikosa ubingwa aulizwe, hawaulizi hilo, anakwenda kujaji basi la mtu
Waliweka ahadi.
mmoja. Katika vijana wa zamani, mimi ni kijana wa zamani, 1983 naishi sehemu moja inaitwa Azimio.
Arusha au?
Azimio Tandika.
Basi tuendelee.
Nilikuwa nakaa karibu kabisa na kwa mtu mmoja, kwa bubu kunaitwa kwa Bubu Shani. Ukitoka pale Azimio ukisogea kwa chini kuna sehemu panaitwa Kaburi Moja.
Kama hapa jinsi ambavyo walivyoitwa. Kuna mzee mmoja miaka 83 ndio alikuwa mtaalamu fundi wa kuuza nini? Mkaa. Kuna gari zamani zilikuwa zinaitwa Bedford kama mtakumbuka. Nyuma kuna maandishi aliandika babako analo.